Karibu katika habari za kiburudani mpenzi mtazamaji wa Manyuz TV, ni wasaa mwingine tena huu wa kuzipitia zile trending stories. E bwana, msanii kutokea nchi ya Nigeria anayefahamika kwa jina la Davido ambaye ni legend kwenye mziki huu wa Nigeria, Naija Flavour. Hivi karibuni amekuwa akifanya vitu kama kuwa surprise mashabiki zake ambao wanamfuatilia kwa ukaribu. Davido alianza kwa kushangaza mashabiki zake kwa kufuta baadhi ya picha pamoja na videos zilizopo kwenye peji yake ya mtandao wa kijamii wa Instagram pasipo na watu kufahamu ambacho anakilenga mwanamuziki huyo maarufu wa nchini Nigeria. Siku ya jana, sites mbalimbali za burudani nchini Nigeria zimeshare track list ya albamu mpya ya Davido yenye ngoma 17 inayotambulika kwa jina la Imagination Wanna Kill Me. Miongoni mwa tracks zinazopatikana ndani ya albamu hiyo imeonekana ngoma moja akishirikishwa msanii wa Bongo Flava kutokea nchi ya Tanzania anayetambulika kama Ali Kiba King Kiba, ngoma inayoitwa Let's Go, track namba 10. Ni kitu ambacho kimewashangaza watu wengi kuona ni kwa mara ya kwanza Davido kuomba korabo kwa msanii kutoka Bongo Tanzania. Tumeona msanii Diamond Platnumz akishirikiana na kuimba pamoja na msanii huyu Davido, lakini Diamond Platnumz ndiye aliyekuwa akiomba korabo kwa Davido. E bwana, hiki ni kitu kikubwa sana kwa mziki wa Ali Kiba pamoja na mziki wa Bongo Flava. Katika albamu hiyo pia ameonekana kushirikishwa msanii Wizkid ambaye pia ni mara chache sana kuonekana wakiimba katika kazi ya pamoja. Track inaitwa Day Play, wimbo namba 15, na zipo ngoma zingine ambazo wameimba na wasanii kutokea nje ya bara la Afrika, wasanii kutokea nchini Marekani akiwemo Travis Scott, Quef, Miley Cyrus na wengineo wengi. Na kutokana na vichwa hatari ambavyo vipo ndani ya albamu hii, imefanya watu wengi kusema kwamba hii album ni feki, kwani track list hii haikupostiwa moja kwa moja kwenye kurasa za mitandao ya kijamii ya msanii huyo Davido, na huenda isiwe posti ya kuaminika. Uongozi wa Davido haujaongea lolote kuhusiana na chapisho hilo ambalo ni track list ya albamu mpya ambayo inasemekana ni albamu ya Davido inakwenda kwa jina la Imagination Wanna Kill Me. Hata kwa msanii wetu kutokea nchi ya Tanzania Ali Kiba hakuonekana kuongea chochote juu ya track list hiyo ambayo imeendelea kuzagaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha yeye yupo ndani ya ngoma mojawapo katika albamu hiyo. Kwa upande wako wewe mtazamaji, unadhani itakuwa ni fake track list hiyo ya albamu mpya ya Davido au itakuwa sites za wadaku zimewahi kutoa taarifa pasipo na wakati sahihi wa msanii huyo Davido kutambulisha? Tujuze kupitia comment section hapo chini na tutajua ni kipi ambacho kipo katika mawazo yako. E bwana, hii ni Manyuz TV. Endelea kufuatilia Manyuz TV kwa kusubscribe, kwa kuendelea kupitia kila video ambayo inatoka hapa. Niko agi kwa sasa, endelea kuenjoy. Ciao.